Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon,
www.amazon.com/author/Steve wa Yesu.
Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki.
So tunapozungumzia kuhusu moyo mtakatifu wa Yesu, kama vile Father amezungumzia kwenye ibada ya misa, ni moyo wa ajabu sana. Na mara nyingi nitaka watu wajaribu kutafakari kuhusu moyo wa Yesu. Huwa naambia Wakristo wenzangu, hebu kwa dakika moja, hebu jiweke kwenye nafasi ya Mungu kwa dakika moja, ama kwa siku moja tufanye wewe ndio uwe Mungu siku moja. Alafu angalia dunia, mambo yanayotendeka duniani. Ukiangalia yanayotendeka na wewe ndio Mungu, utafanya nini na dunia? Watu wengi wananiambia kuimaliza, wengine wananiambia kupeleka watu hell, kwa sababu sisi hatuna huruma kama ya Mungu. Yaani Mungu ana huruma ambayo haina kipimo, haina width, haina length, haina depth. Ni pana mno, ni huruma ya ajabu. Ni moyo ambao hatuwezi tukauelewa. Na moyo huu ndio Mungu anataka mimi na wewe tuwe nao kwenye Ukristo wetu, kwenye utumishi wetu, kwenye uongozi. Ndio moyo ambao Mungu anataka tuwe nao, moyo wa Kristo. In fact, Kristo amekufa, amechinjwa sadaka, ameachilia Roho wake Mtakatifu ili aje atusaidie, ili mimi na wewe tubadilike, tuwe another Christ, ili tuwe Kristo mwingine. Kwa ndoa yako mama, uwe Kristo mwingine. Kwa familia yako dada, uwe Kristo mwingine. Kwa uongozi wako uwe Kristo mwingine, ili watu wamuone Kristo kupitia sisi, hasa wanajumuiya wa Mtakatifu Paulo na Petro. Ni jumuiya za nguvu mno, watakatifu wa nguvu sana, ambao Mungu anatumia kwa njia ajabu sana. Wana moyo huu wa utumishi, moyo wa kujitoa. Kuna maeneo nitaangalia karibu manne. Moyo wa Mungu ni mpana mno, tukiangalia kwa undani hatuwezi tukaumaliza, lakini nitaangalia maeneo manne tu kwa siku ya leo, maeneo manne ya kutuguide tu kidogo tu. Tungekuwa labda tumeangalia maeneo mengi sana kuhusu huu moyo na roho ya utumishi, servant leadership, ambaye tunafaa kuwa naye kila mmoja wetu, kila mmoja wetu kwenye jumuiya, kwenye shirika, kwenye vikundi vya sala, kwenye familia, kila hata kazini nafaa kuwa na huo moyo, hata kwenye siasa nafaa kuwa huo moyo. Lakini naona siku hizi uongozi mwingi ni wa kunyakua, sio wa kujitoa. But that is not like God. Huo moyo wa kunyakua sio moyo wa Yesu, bali moyo wa nani? Wa Ibilisi. Ni the opposite. Na hiyo ndio imeanza kutawala mpaka kwenye kanisa, huo moyo unatawala. Ukiangalia hata masanduku ya sadaka yanafungwa na kufuli na nyororo, si kwa ajili kuna Alshabaab, bali moyo wa ubinafsi umetawala mpaka kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo tuangalie moyo huu wa Yesu katika eneo la utumishi. Tuone ni moyo wa aina gani? Moyo ambao ulivumilia mateso makubwa sana, naita Passion of Christ. So the heart of Christ is a very compassionate heart. Ni moyo ambao, yani compassion sijui nini, nisemeje? Umesikia kwenye masomo ya siku ya leo, ina neno linatuambia alichinjwa sadaka, aliteseka akachinjwa sadaka, si kwa ajili sisi tulikuwa wazuri, bali tulikuwa kwenye dhambi. Neno nasema hata si rahisi ukufe kwa ajili ya mtu mzuri.
Lakini huyu anakufa kwa ajili yetu, si kwa sababu sisi ni wazuri, bali kwa sababu ametupenda tu. Kumbuka, alituumba tuishi kwa ajili yake, alituumba tutawale pamoja naye, akapulizia mwanadamu pumzi hai ili endelee kutawala duniani kama ilivyo mbinguni kupitia Roho Mtakatifu. Wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi, tukapoteza Roho Mtakatifu, tukapoteza utawala. Roho Mtakatifu anatupa mambo mawili makubwa, power and authority, mamlaka ya mbinguni na nguvu ya kuweza kutawala. Tulimpoteza. Mungu akakupenda sana, akanipenda sana, ambaye yuko totally committed to you, akamtoa mwanawe wa pekee achinjwe sadaka ili kila mmoja wetu asipotee bali apate uzima wa milele. Ni moyo wa ajabu mno. Amechinjwa tukiwa dhambi, amechinjwa tukiwa wabaya, na mpaka leo ukiangalia dunia, maovu yanayoendelea, kama ni mimi na wewe, Mungu tungeimaliza leo, lakini bado dunia inaendelea tu. Yaani ni Mungu another chance. Watu wengi wanasema second chance, yake sio second tu, seme ni another chance. Kusema second itaisha na ya pili, lakini yake kila wakati anatupa nafasi. Kila mmoja wetu hapo leo Mungu anatupa nafasi ya kubadilika tena, kila siku anakupa nafasi. Jinsi mwana mpotevu alivyofika mahali akashika akili, Mungu anasubiri kila siku tupate akili, mimi na wewe, kama mwana turudi nyumbani kwake, kuna chakula kingi, kuna matunda, kuna baraka nyingi, na ndio maana akachinjwa sadaka, aachilie Roho Mtakatifu ambaye tulimpoteza, ili huu Roho wa kweli atuongoze kwenye kweli yote, na moja hiyo kweli kufika kwenye ukweli ambaye ni Yesu, na ndio moyo huu ambao tunafaa kuwa naye mimi na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuangalie kwa ufupi mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi, kwa nini Mungu anasema a man after God's heart? Mtu anayefuata moyo. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Mungu kwa dunia nzima ameangalia akasema, anayeweza sema ni a man after God's heart ni Daudi. Hakusema Steve, hakusema wewe, alisema Daudi. Kwa nini Daudi? Watu wengi wakiangalia Daudi wanakumbuka alizini. Alizini mara ngapi? Moja tu. Moja. Hakuwahi tenda tena. Lakini mimi naye tunakwama na hiyo alizini, na alishasamehewa, lakini tunakwama na hiyo alizini. Lakini yeye alifanya toba ya ajabu sana kuonesha ana moyo wa aina gani. Tutaona anapoendelea. Daudi, kwa nini Mungu anasema a man after God's heart? Hauwezi kuwa unafuata moyo wa Mungu kama hujui kuna nini ndani ya moyo wa Mungu. Hauwezi kuwa na moyo wa utumishi kama hauna moyo huu mtakatifu wa Kristo. Huwezi. Utumishi wetu katika leadership, na unajua leadership inaanza kwenye self leadership. Mimi mwenyewe najiongoza, najiongoza nikienda wapi? Nafaa kujiongoza namba moja nikielekea mbinguni. Hiyo ndio namba moja. Alafu ndio niweze kuongoza wengine wakielekea mbinguni. Hasa katika uongozi wa kikanisa nafaa kuongozana kuelekea mbinguni kama jumuiya, kama shirika. Kazi yetu kubwa ni kuongozana tuelekee mbinguni. Hasa Roho Mtakatifu anakuja kusaidia tuelekee kwenye hiyo kweli, tuweze kumfikia Mungu, tuweze kuwa na moyo kama wa Kristo. Na ukiangalia yale matunda ya Roho Mtakatifu yale 10 na matunda 9 yale, kwa Biblia zingine karibu 12. Ukiangalia yale matunda yote utajua kweli ya matunda ndio moyo wa Mungu. Upendo ni tunda. Ukiwa na upendo wa Mungu, sio ule wa dunia, upendo wa Mungu, wewe una Mungu, una moyo wa Kristo. Uvumilivu, alipigwa kichapo cha umbwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akavumilia yote. Moyo ambao uko na patience, anatupa another chance kila wakati. Haya yote ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kiasi, self control. Mimi ningekuwa Mungu na wewe tungemaliza dunia leo, lakini anatulia ako na anasema nina uwezo naweza wamaliza, lakini bado acha mtulie na wapatie chance nyingine. He has self control. He has all the powers and authority. Ana mamlaka yote na nguvu yote, lakini bado anatupa nafasi nyingine. Obedience, humility. Biblia inasema kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 kuendelea, alinyenyekea na kutii mpaka kifo cha aibu, kifo cha msalaba ambao kilikuwa cha wahuni, lakini alinyenyekea na kutii. Mimi na moyo kama huo, ukiwa unazaa matunda ya Roho Mtakatifu, ukubali Roho Mtakatifu aje kwako akuongoze kwenye kweli yote, uzae haya matunda, basi pale hakuna sheria inaweza kushika. Ndio maana Paulo anasema we are not under the law but under grace. Hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Hii neema ni kushirikiana na Roho Mtakatifu mpaka tuzae matunda ya Roho Mtakatifu. Ukiwa wewe ni mnyenyekevu sana, wewe ni mtiifu sana, wewe una kiasi sana, wewe una upendo sana, wewe una amani sana, wewe unavumilia sana, wewe una unyenyekevu sana, wewe una utii sana, sheria gani itakushika? Hakuna sheria Kenya wala Amerika wala China, hata ya mbinguni haikushiki. Ndio maana hatuko chini ya sheria bali chini ya neema. Sasa watu wengi wanatumia neno hili we are not under the law kwa makosa, yaani tuendelee kutenda dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria. Hiyo ni kutafsiri Biblia vibaya.
Being under grace inamaanisha umeng'ang'ana kubadilika moyo ufanane na moyo wa Mungu, ili hakuna sheria inaweza kukunasa, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu, wewe ni mtiifu sana, wewe ni mwaminifu sana kama Mungu, wewe ni kind kama Mungu. Ndio inamaanisha. So Mungu asaidie kama wanajumuiya. Napozungumzia utumishi, ukiangalia moyo wa Kristo, tuombe hiyo neema leo tushukie, tuwe watumishi, servant leaders ambao wanafuata moyo mtakatifu wa Yesu. Nirudi kwa Daudi. Daudi, kwa nini Mungu anamuita mtumishi aliye na moyo kama wa Mungu, moyo kama wa Kristo, anafuata moyo wa Mungu? Jambo la kwanza, nasema nitaguzia mambo manne tu leo. Ya kwanza ni upendo, love. Unajua, napozungumzia love, watu wengi wako na meaning ya kidunia. Unajua dunia kila saa naambiwa I love you, I love you, nakupenda, nakupenda. Lakini mara nyingi tunaumia kwa ajili neno upendo. So kinachoumiza sio upendo. Upendo, usoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza 13, upendo huvumilia, upendo huoni mabaya, upendo hauna wivu, upendo hauna chuki, upendo hausengenyi. Huo ndio upendo ambao tunatumia. Utaona upendo wetu si ule wa moyo wa Kristo, bali ni upendo wa nitapata nini kwako. Wanadada kule kwetu ushago wanapenda wanaume juu wako na mbesha tu. Wanaume wanapenda naye kwa sababu ni warembo. Urembo ukiisha, upendo umeisha. Huo ni upendo wa kinafiki. Ndio maana wadada wengi nakuta wameumizwa sababu ametiwa mimba, amewachwa, aliambiwa nakupenda. Haukuwa upendo, ulikuwa ni unafiki. Haukuwa, ilikuwa ni lust, nataka mwili wako niutumie. That is not the love of God. But now when you talk about the love of God, Mungu alikupenda sana akamtoa mwanawe kwa ajili yako. So upendo kulingana na jicho la Mungu hautegemei unapata nini, unategemea unatoa nini. Is about sacrifice. Love is about sacrifice. Ndio maana Mungu atupenda akatoa mwanawe, hakupokea kutoka kwetu. Hata mwanawe anakuja kuchinjwa, si kwa sababu sisi ni wazuri, anapata kitu mbali, amejitoa sababu ametupenda tu. That is love. So kama mwanajumuiya, ukitaka kuwa na upendo wa kimungu kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa majirani, kwa jumuiya yako, ni ujitoe zaidi kwao. Huo ni upendo in the eyes of God. John 15:13 nasema hakuna upendo mkubwa kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa hakuna upendo unapita huo msalaba. Hakuna boyfriend, hakuna girlfriend, hakuna bwana, hakuna bibi ako tayari kufa kwa ajili yako. Neno leo limetuambia hatuko hata tayari kufa kwa ajili ya watu wazuri, hatuko tayari. Lakini wewe nakufa kwa ajili yetu kwa kwenye matope ili atusafishe. Ni upendo kiasi gani? Sasa turudi kwa Daudi tuangalie upendo. Daudi, ukitaka kujua na upendo wa kimungu, na ndio maana ni mtu anayefuata moyo wa Mungu. Angalia wakati analisha kondoo wa babake na simba anakuja. Sijui leo simba akiingia hapo angapi atabaki amekaa hapa. Na Yesu yuko hapa eh? Ndio ujue upendo wetu ni fake. Mungu asaidie hata mimi hapa. Asaidie kwa sababu Daudi akiona simba anakuja kula mbuzi wa baba yake, anasema ni heri nife lakini mbuzi wa babangu hafi. Now I want to see David. He's an amazing man. Ni mtu wa ajabu. Anasema ni heri mimi nife lakini kondoo wa baba, no, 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 no. My dad's property hapana, haiwezi enda. Anaamini Mungu. Simba yuaja anaanza kusifia simba juu ya Mungu wake. Yaani amemwamini Mungu, amempenda, ana reciprocate ule upendo wa Mungu. Mungu ametupenda, una respond kwa upendo namna gani? Ndio swali. How do you respond to the love of God? Mungu amekupenda, hakuna shaka kabisa, mpaka amechinjwa. Je, mimi na wewe tuna respondije kwa upendo huu? Ametupenda, how do you respond? Si unataka upendo na ukipenda mume wako naye akupende zaidi. Sasa sisi tunampenda Mungu zaidi, ama akitupenda ndio dhambi inakuwa kawaida. Sasa tuangalie upendo wetu ndio tuone kama ninachofanya ni sawa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huyu akiona simba anakuja, anaanza kumsifia, anasema Mungu wa baba zangu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyetengeneza barabara pasipo njia baharini ya Shamu, Mungu aliyenyesha mvua ya mikate, Mungu aliyetoa maji kwenye miamba, Mungu ambaye hajawahi shindwa hatawahi shindwa. Hata leo Mungu hautashindwa na huyu simba. Hakimbii. Mungu anasema that's my boy. Anaachilia neema. Kijana mdogo anashika simba kwa mkono, anararua, imani yake inaenda juu. Kesho yake bei anakuja ndugu, anasema nimeshinda simba jana, wewe nani? Anararua kwa mikono, imani yake inaendelea kwa Mungu, upendo wake kwa Mungu unaendelea kuwa dhahiri, unaendelea kuonekana. Anaambiwa kesho yake pelekea ndugu zako chakula, anapeleka kwa haraka sana, ulizi maswali, na anajua mahali ametumwa ndio kuna kazi. Anampata Goliath.
Wana Israeli wametetemeka, wana Kathedro wametetemeka, wana St. Peter and Paul wametetemeka, wanaogopa kwa ajili ya Goliathi. Anasema huyu jamaa, mimi nimeshinda simba kwa nguvu za Mungu, nimereciprocate kwa upendo huu, nimeonja pendo lake. Mungu anafurahi, anasema kijana mdogo angusha Goliathi. Ka kijana kanaangusha Goliathi, wanaume na marisasi zao walikuwa wamekaa pale kando, wanainuka kuanza kuimba hakuna Mungu kama baada ya ushindi. Sasa tujiulize kwenye jumuiya ya St. Peter na St. Paul, wewe ni mmoja wa hao walikuwa kwenye kona, wewe ni kwa Daudi hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu yuko tayari kufa hata na Goliathi kwa ajili ya taifa lao. Ndio ujue Daudi ni mtu aliye na upendo wa kimungu, yuko tayari kufa. Je, wewe uko tayari kufa kwa ajili ya ndoa yako? Uko tayari kufa kwa ajili ya familia yako? Uko tayari kufa kwa ajili ya jumuiya yako? Uko tayari kufa kwa ajili ya imani yako? Ama kuna mahali nafika unasema hapa Yesu ataelewa? Ndio ujue unampenda kiasi gani. Anza kutafakari unampenda kiasi gani. Compare that love na ya Daudi, alafu nimekaa kulinganisha na Daudi. Sasa nirudi kwa Mtakatifu Petro na Paulo, nikiongea kuhusu upendo. Hawa tunajua hata walikufa kifo aina gani, walikufa kwa ajili ya dini. Ufunuo 12 mstari wa 11, 11 inasema adui yetu shetani ameshuka, mshtaki wetu anatushtaki usiku na mchana. Anasema ndugu zetu wamemshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao. They were witnesses. Wakati walipokea Roho Mtakatifu walirespond kwa upendo wa Mungu, walikuwa tayari kufa, walichinjwa sadaka. Inasema kwenye Ufunuo 12 inasema walikuwa tayari kufa kwa ajili ya neno la kwa ajili ya ukweli. Sasa leo tuombe neema, kama unataka kuwa servant leader kama Mtakatifu Paulo na Petro walikuwa tayari kufa kwa ajili ya ukweli. Ukweli ni Kristo mwenyewe. Wana respond na upendo kwa Kristo hata kama ni kuchinjwa, kwa sababu upendo is about giving sacrifice. Wako tayari kutoa maisha yao, na kweli walichinjwa. Petro alichinjwa akiwa upside down, Paulo gerezani, kichapo kwa ajili ya Injili, lakini alikuwa tayari kwa sababu amempenda Mungu, ameonja pendo la Mungu na ana reciprocate. Leo naomba neema kwako na kwangu, tuonje hili pendo, tu reciprocate. Vitu vidogo vidogo vinavyotukwaza visiwe vijisababu vya kuto kumtumikia Mungu. Nirudi kwa Daudi. Eneo la pili, Daudi is a very committed leader. Very committed. What is your commitment? Umejitoa kiasi gani? Nimejitoa kiasi gani kwa kazi ya Mwenyezi Mungu? Mwangalie Daudi, kazi yote anayepewa anafanya kwa moyo wote. Ndio maana yuko tayari kufa sababu ya committed. Mara nyingi nikiongea kuhusu commitment, huwa napenda kushare kuhusu mlo mmoja, mlo ambao tunaupenda sana, egg and ham sandwich. Egg and ham sandwich. Kwenye egg and ham sandwich kuna yai na kuna nyama ya nguruwe. Sasa ili upate yai kwenye mkate huu sandwich hii, yule kuku alitaga yai akaenda shughuli zake, ili upate yai kwenye egg and ham sandwich. Lakini nguruwe ili upate ham amefanya nini? Amechinjwa. Kwa hivyo kuku yule hen yuko involved kwenye mkate huu, amehusika tu, lakini nguruwe yuko committed, maisha yake yote yuko kwenye huo mlo. Sasa mwanajumuiya, kwa Ukristo wako, are you involved or are you committed? God is good.
All the time.
Yaani kwa moyo wako jiulize, mimi kwa Ukristo wangu nahusika tu ama niko ndani kabisa? Ama mguu mmoja kanisani mwingine kwa waganga? Commitment yetu iko wapi? Mguu mmoja kanisani mtakatifu, kazini corruption. Tuko wapi? Yaani tutapasuka msamba, tunaambiwa kama fisi, sababu kwa Kristu na kule kwingine. Dunia inaenda mbio, nataka nikimbizane naye, nataka nikimbizane na Mungu. Ndio maana Yesu anasema ni heri uwe baridi au moto, usiwe vuguvugu. Anasema walio vuguvugu watafanya nini? Atawatapika. Sasa tuchunge tusitapikwe. Daudi alikuwa committed, akiambiwa mbuzi yuko tayari kwa ajili ya mbuzi na ng'ombe, akiambiwa Goliathi yuko tayari kuwa kwa ajili, yani alikuwa committed kwa maisha yake kwa Mungu, amejitoa kabisa. Ni mtu aliye na upendo na aliye committed. Mimi na wale tuombe neema hii ya kuwa committed. Paulo na Petro, there is no doubt, totally committed. Angalia Paulo kwenye shipwreck, ameteseka mara ngapi baharini, haja give up. Hata anaumwa na nyoka kwa ajili ya Injili, anaitoa, anaamini hakuna kitu namfanya. Mtoto anakufa, anamwombea, anafufuka wakati alikuwa anahubiri. Petro Anasikia Dorkasi amekufa, yuko pale kuombea maiti, ameamini kabisa, anamwombea anafufuka. Petro amepigwa kichapo, amekufa, amesulubiwa upside down, amefungwa gerezani, hajasema nimechoka. Waliacha kazi yao yote, samaki wakati walikuwa siku mzima hawajapata kitu. Yesu akaja akamwambia tupeni nyavu, akapata samaki wengi. Biblia inasema kwa ajili ya Luka 5, waliacha yote ile ambayo walikuwa wamengojea siku mzima wakakosa, waliacha yote wakamfuata Yesu. Commitment. Je, mimi na wewe walijitoa? Imagine they left all the fish. Wewe kufunga biashara yako kuja kwa jumuiya ni issue. Lakini si nyinyi mko hapa, ni wale wengine hawako leo kuja. Tumsifu Yesu Kristo. Kujitoa ni issue. Mpaka kuna watu wengi kanisani siku hizi, jamani, Mungu atuhurumie, wako kwenye uongozi kwa ajili watapata hela. Yaani kwa Mungu nafaa kujitoa, lakini nataka tupotee kwa Mungu. Kazi kidogo ni kama kule kwa biashara nilipo ya Mungu. Ya jamani, tujitoeni. Let's be committed. Tukijua kwamba malipo yake yapo kwa njia zake, anatulipa kwa njia nyingi. Sasa Daudi unaona yuko committed, Paulo na Petro wako committed, there's no doubt about that. Ndio maana Mungu anasema Daudi is a man after God's heart. Na tunaona hiyo kwa Petro na Paulo, servant leaders, watu wanaotumika kwa ajili ya watu, wako tayari kufa kwa ajili ya watu. Paulo anasema kuishi kwangu ni faida kwenu, kwa maana nitawahubiria, lakini kufa kwangu ni faida kwangu, naenda kwa Baba yangu. That's where I'm meant to reach. Yaani tusiogope mpaka kifo. Si kwamba tusivae barakoa, tuvae hata yangu iko hapa. Yangu iko hapa. Tuvae. Tunaye mikono. Lakini tusiogope corona sana kuliko dhambi. Corona inaua nini? Mwili tu, mwili box. Dhambi inaua nini? Nafsi na roho. Inatupeleka jehanamu. Tuogope dhambi zaidi. Tuwe committed kwenye Ukristo wetu. Pointi ya tatu ya Daudi, alikuwa mtu ambaye tumesema upendo, tumesema commitment, alikuwa humble, mtu mnyenyekevu, mtu mnyenyekevu. Ndugu zake wale saba, number 1 mpaka number 7, walikuwa kwa Israeli army, the army of the Lord. Walikuwa kwa kazi ya nguvu, kazi ambayo ilikuwa inasifika, lakini yeye alikuwa anachunga kondoo, kazi ambayo ilikuwa ni ya kudharaulika. Kumbuka Yesu ni mchungaji mwema. Anasema mchungaji mwema ako tayari kufa kwa ajili ya kondoo. Anawacha 99 anafuata yule mmoja na ako tayari kufa kwa ajili yake. Ndio vile Daudi alikuwa tayari kufa kwa ajili ya mbuzi za baba yake, mchungaji mwema. Pia Daudi ni mchungaji mwema. Hakuna kondoo ililiwa na simba. Hakuna. Ndio maana moyo wake ni kama wa Kristo, anatafuta. Alikuwa very humble. Mtu mwingine ambaye alikuwa humble kwa Biblia ambaye sifa yake ni tajika ni Musa. Musa ukisoma Numbers, Hesabu 12 mstari wa 3. Biblia inasema Musa alikuwa mtu mnyenyekevu kuliko watu wengine wote duniani. Mungu anasema hakuna mwingine kama Musa duniani, unyenyekevu. Lakini yule ambaye ni mnyenyekevu haijamaanisha hana msimamo. Najua watu wengi wana mistake unyenyekevu na kukosa msimamo. Unyenyekevu ni kama unasonga na wind. Kuna wadada wasemanga unyenyekevu sana, anasema nilimpea juu sikutaka kumuumiza. Ah, huo si unyenyekevu, huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu. Musa alikuwa mnyenyekevu, lakini akaenda kwa Farao akasema leo giza litajaa, linajaa. Akasema leo kutakuwa na vita vinakuwa. Akasema Mungu amesema usibadilike, maji yatajaa, damu yanajaa. Yuko principle. Humility is an inner strength. Unyenyekevu ni nguvu ya ndani. Sio lazima uonekane kwa nje, lakini ni nguvu ya ndani. Hiyo ndio alikuwa nayo. Huo ndio unyenyekevu. Haimaanishi ni kukosa principle. Eti kazini lazima niibe juu boss amesema. Haijamaanishi ukataa kuiba wewe si mnyenyekevu. Unaweza kuwa mnyenyekevu na kumwambia hapana kwa unyenyekevu. Sasa Daudi alikuwa mnyenyekevu, akiambiwa chunga mbuzi anachunga. Akiwa kazi nyingine anafanya. Hana manunguniko, ananyenyekea, anatii baba yake. Unajua unyenyekevu na utii unaenda pamoja. Kosa unyenyekevu na kutii unaenda pamoja. Sasa mtu mnyenyekevu anakuwa ni mtiifu. Yesu alinyenyekea akatii mpaka kufa msalabani. Ukuu wake, moyo wa Mungu. Naye Daudi alikuwa vile vile. Pamoja na unyenyekevu huo, tunaona pia Petro na Paulo ni wanyenyekevu. Petro hata akifanya makosa, Paulo anamrekebisha na anatulia, na yeye ndio Pope. Na sisi kwenye uongozi wetu, hata kwenye siasa, angalia siasa ya Kenya, kurekebishana, vita, kiburi kimejaa. Hatuna neema ya kusema jamani, hata mimi naweza kosea.
Ile uwezo wa kusema I'm sorry haupo. Ukiona uwezo kusema umekosea, kubali makosa yako, basi umejaa kiburi, au kiburi ni shetani. Sasa Daudi wakati alilala na Bathsheba akatenda ile dhambi ya uzinifu mara moja, ile asema hakuwahi tenda tena, na akaua yule askari ili afiche ile dhambi. Wakati nabii alikuja akamwambia dhambi yake na akaigundua, yani alisononeka, alinyenyekea, alilala, aliwacha kitanda cha State House akalala wiki nzima kwa floor, yani uchungu wa dhambi. Hakula chakula wiki nzima, alijinyima kwa ajili ya dhambi yake. Huyo ni mtu mnyenyekevu, asi mnyenyekevu? Hebu uliza jirani yako, umewahi kufunga kwa ajili ya dhambi? Tunafungaga ndio tupate gari, tunafunga ndio tupate nyumba, tunafunga ndio tupate kazi. Umewahi kufunga? Mungu, nimekosea sana, nimetenda dhambi, wiki nzima sitakula. Ndio je, moyo wa Daudi ni moyo unaofuata Mungu. Yaani ametambua ametenda dhambi, wiki nzima hajala chakula, wiki nzima amelala kwa floor. Hiyo dhambi itarudia tena? Kwa sababu ameamua kwa ndani kubadilika. Ndio maana amejitesa, amejipiga. Naye Paulo anasema najipiga mijeredi ili nisije nikahubiria wengine nami nikose mbinguni. Watu walionyenyekea wanajinyima kwa ajili ya ufalme, na huo ndio servant leadership. Leadership ambayo inatafuta moyo wa Mungu, inafuata moyo wa Mungu. Huu ndio utumishi ambao Mungu ametuitia hasa kanisani na kila mahali tunapoenda, kwa sababu we are meant to have the same personality. Sio kanisani watakatifu, kule nyumbani mama chui, baba simba. Mnyenyekevu. Daudi alinyenyekea, akaomba msamaha, akajinyima wiki nzima, na Mungu akasikia kilio chake. Mpaka leo tunamuita Yesu mwana wa nani? Wa Daudi. Huyu ambaye wanasema alizini mara moja. Si mimi na wewe tuige hiyo ile makosa tunafanyaga kila saa kivio, si tuache leo basi. Sisi tumefanya mara 200, si tuache leo. Yeye alifanya mara moja na tunamsema kila wakati. Hata Daudi alizini, Daudi aliua. Bible says he never committed it again. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini tofauti ni kwamba Daudi alitambua dhambi yake na akawacha, hakurudia. Hiyo baadaye utasoma kwenye Samueli wa pili 12 mstari wa kwanza 18. 2 Samuel chapter 2, chapter 12 verse 1 to 18. Vile nabii alikuja Nathani akamweleza kuhusu yule tajiri sana na yule maskini sana, akamweleza huyu tajiri alikuwa na ng'ombe wengi, mbuzi wengi nini. Baadaye alipata wageni, badala ya chinja wake akakuja kwa maskini akamnyang'anya moja. Daudi akasema akasema huyo mtu afanye nini? Auawe. Nabii akamwambia huyo mtu ni nani? Ni wewe. Ambia jirani yako huyo mtu ni wewe.
Huyo mtu ni wewe.
Hasa nitafute ile dhambi ambayo tumeficha. Daudi alitambua na akafanya toba na akawacha. Huo ndio unyenyekevu. Paulo na Petro walikuwa wanyenyekevu. Wakati Paulo alikuwa anaua Kristo, alidhani anafanya haki, lakini baada ya Mungu alimwangusha siku tatu, alipoamka aliacha yote, akanyenyekea, sema Mungu wangu na Bwana wangu nitakutumikia. Akawa tayari kuhubiri Kristo, hata kama wale ambao alikuwa anatumikia mbeleni watamuua, alikuwa tayari amenyenyekea miguuni mwa Bwana. Unyenyekevu sio kukosa principle. It's an inner strength, ni nguvu ya ndani. Huyo ni Daudi, huyo ni Paulo, huyo ni Petro. Wanyenyekevu, wamewacha vyote. Unajua kuacha dunia, kuacha samaki wote. Umetafuta samaki siku nzima hujapata hata kamoja, bibi yako anakungoja, watoto wanangoja, tena upate samaki wengi, tena uache. Uone kumbe all these things actually is vanity. You know the reason ilikuwa kama off season. Kumbuka mchana samaki zimerudi bahari kule ndani, lakini ukiwa na Yesu anaweza ziambia zitoke kule zije kwenye neti wakati si season ya samaki. Je, season ya samaki? Akasema kama naweza pata hivi kwa dakika moja nilikuwa na huyu jamaa, ni heri niache hizi, huyu jamaa nilikuwa na Esther alikuwa samaki. It was good reason. Na pointi ya mwisho ni hiyo ya utii. Utii. Daudi alikuwa mtiifu sana. Akiambiwa chunga mbuzi anachunga, enda kule anaenda. Humility and obedience. Paulo na Petro wakawa ni watii sana. Wakati wamekutana na Mungu, wameonja pendo la Mungu, wanabadilika, moyo wao unakuwa kama uko tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya, yani una respond kwa ule upendo wa Mungu, walikuwa tayari. Ndivyo Daudi alivyokuwa, ndivyo Petro alivyokuwa, ndivyo Paulo alivyokuwa. Na hao Naweza kuwaiga na wengine wengi akina Musa. Kuna wengi tu wa kuigwa. Daudi, Danieli anaweza ingia kwenye tundu la simba ako tayari kufa kwa ajili ya Mungu, bora asitende dhambi. Shadraka, Meshaki na Abednego wanaingia kwenye tanuru ya moto, wanasema niko tayari kufa lakini sitende dhambi. Wanaiga moyo mtakatifu wa Yesu, moyo ambao uko tayari kuchinjwa sadaka kwa ajili yako, upendo ambao hautawahi pata duniani kamwe. You never get in the world. You will never get the love of God in the world. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa naye. Ni sisi tung'ang'ane, tujazwe angalau kidogo, tukaribie huo moyo ili tupatie wengine, ndio wakioja anasema hicho ulicho nacho nataka. Yaani tunapokea Roho Mtakatifu ili tubadilike tuwe another Christ, ili watu waone Kristo kupitia sisi, waje karibu na Kristo, ndio mioyo mingi ije kwa Mungu. Anayeungana na Kristo ni kiumbe kipya, kale yamepita. Biblia atuambie msalaba, angalia hawa mateso, angalia jinsi amepigwa kichapo cha mbwa, amevalishwa miiba kwenye kichwa, anavuja damu, lakini anasema bado mwana St. Peter and Paul nitakuokoa. Anapigwa mijeredi, anavuja damu mwili mzima, msalaba mzito wa dhambi zako na zangu. Anaanguka mara tatu akiinuka, akiangalia Baba mbinguni anasema Baba, nitakamilisha. Hao wana St. Peter and Paul nawapenda kweli. Moyo wangu uliyenipa ni wa kujitoa kwa ajili yao. Nimekuja kwa ajili ya kuwa mtumishi na kuja kuonesha njia na waosha miguu na pia nabeba msalaba wa dhambi zao. Mtumishi. Mara tatu anaamka, kichapo cha umbwa, matusi, mate kwenye uso. Ako na uwezo wa kumaliza, lakini moyo wake huwezi kubali. Moyo Mtakatifu anasema nimekuja kuokoa mbali, si kuwamaliza. Sijakuja kuwakondemu, nimekuja kuwaokoeni. Wanamvua nguo, damu inatoka, yani madonda yanafunguliwa, damu inatoka mwili mzima, lakini bado anasema moyo wangu bado lazima uokoe. Ndio maana pale alikuwa anasema moyo wako umetubeba wote, umebeba dunia nzima, damu inavuja mwili mzima, bado anaendelea. Sijui mwanadamu gani angevumilia haya. Anawekwa kwenye msalaba, kanisa tunaona aibu, tunaweka kanguo pale kwenye hapa. Aliwachwa uchi wa mnyama, hakuna nguo ilibaki. Hii ni kanisa, yani tuna aibu sisi kwa sanamu ile, tuna aibu na yeye kabisa alianikwa dunia nzima. Kwa nini? Naambiwa kwenye Isaya 53 alichukua ya humiliation ili wewe usio humiliated anymore. Kama utakuwa na moyo kawa wake, ameshachukua humiliation yako yote. Akiwa uchi wa mnyama amewekwa kwenye msalaba, askari anachukua msumari ya inchi 6 na nyundo kubwa paa. Napoendelea kutenda dhambi leo kama mwana St. Peter Paul, naongeza msumari mwingine kwa Yesu. Sio ile kwenda mwili wa Kristo, amina, naongeza msumari. So kila wakati natenda dhambi nijua kwamba naongeza msumari, si mtumishi mzuri, bali namuumiza Yesu zaidi. Alivyoambia Paulo, kwa nini unanitesa? Ni nani wewe unayekutesa? Ni mimi Kristo. Na unapotenda dhambi ni Kristo unayemtesa, unampigilia misumari tena kwenye miguu na mikono. Ameinuliwa kwenye msalaba, ananing'inia kwenye misumari. You can imagine the pain. The pain of my salvation, the pain of his, ananing'inia kwenye misumari. Akimove kidogo, you can imagine uchungu aliyokuwa nao kwa ajili ya maisha yako, yaani upendo ambao hauna, huo ndio moyo wa Mungu. Amekuja amedungwa mkuki, damu imetoka mpaka maji yamefuata. Mwili hauwezi ona maji kama damu bado iko, kwa maana maji na damu ichanganyike na kuwa damu. Kwenye damu kuna maji ndani, lakini ili damu itoke uone maji, na maisha tone ya mwisho ya damu imeisha, ndio maji yafuata. Yaani Kristo alitoa moyo wake wote kwa ajili yako na kwa ajili yako wote, hakubakisha tone ya damu. Damu ni uhai, hakubakisha tone ya uhai, alimaliza yote kwa ajili yako na kwa ajili yako. Swali ni nitakuwa tu nimejua tu, nitasema talk ilikuwa nzuri, ama kuna kitu nafanya ndani ya moyo wangu? Niwe mtumishi wa kujitoa, nikijua kwamba nina Mungu anayenipenda, hata kama dunia nzima itanichukia, hata kama mume wangu mke wangu atanichukia, hata kama watoto wangu watanichukia, hata kama mama yangu baba yangu atanichukia, hata nichukue na kanisa nzima, nichukue na Kenya mzima, dunia nzima, nikiwa na Mungu sijapoteza, kwa maana nina moyo mtakatifu Uliyejaa huruma na neema, moyo unayoniokoa, moyo uliochinjwa ukamwaga uhai wote, damu yote, mpaka maji yakatoka, maji ya sakramenti zetu, ubatizo na zile zingine zimezaliwa toka kwa moyo huu. Sakramenti zote ni ishara inayoonekana kwa ajili ya neema isiyoonekana, neema za kuokoa. Tunaokolewa kwa neema. Sasa tuombe Mungu leo atupe neema hii, ili moyo wako na wangu ubadilike siku baada ya siku kwa neema ya Mungu. Yaani tushirikiane na neema hii, tubadilike siku baada ya siku, moyo wetu uwe kama wa Mungu. Mungu alikuumba aishi ndani mwako. Akiwa ndani yako, moyo wako anabadilisha na kuwa kama wa kwake, tunakuwa another Christ, Kristu mwingine. Tufunge macho tu kwa dakika moja. Ndani ya moyo wako fanya uamuzi. Umesikiliza, lakini Mungu hawezi kulazimisha. Kama kuna kitu kizuri Mungu alipatia mwanadamu ni uhuru wa kuamua, na kama kuna kitu dangerous mwanadamu ako nacho ni hicho. Sababu mara nyingi tunaamua vibaya, tunateseka, tunalia. Dunia leo inateseka kwa sababu tumekataa kupokea huruma hii. Tumekataa kupokea huruma hii. Amechinjwa sadaka, lakini bado alichochinjiwa bado tunakitenda, tunazidi kumsulubisha misumari. Sasa omba Mungu akusamehe, unajijua na kujua. Kuna mambo wanaambia watu si ya kuombewa. Kuna mambo ya wewe kuamua na kujiombea mwenyewe. Kuamua kama utamfuata Yesu, unataka moyo wake, sio Steve akuamulie. Hata nikikuamulia haitatendeka. Mimi nijiamulie, mimi kama Steve na wewe ujiamulie. Natamani moyo wangu ubadilike uwe kama wako Kristo. Nijiamulie, ujiamulie. Hiyo damu iliyomwagika naomba itiririke upya, ituoshe kabisa akili, roho, mwili na nafsi. Hiyo damu iliyomwagika ili tufunguliwe na minyororo ya shetani, ivunje vunje kila laana, dhambi, mauti, nguvu za giza, iondoe magonjwa kati yetu, itufungue na minyororo yote. Hiyo damu, damu ya agano jipya, ivunje maagano yote ambayo yamewekwa juu yetu kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo damu iharibu kazi ya ibilisi kwenye ndoa zetu, kwenye familia, kwenye watoto, kwenye wajukuu, kule kwenye familia zetu, mahali wazazi wetu wametoka na mababu, hadi kizazi cha 10 nyuma. Kama kuna madhabahu yote iliyoinuliwa ya damu ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kuku, leo tunalia damu hii iliyotoka kwenye moyo wa Mungu itirike tena toka Kalvari, ivunje vunje hayo madhabahu yote, ioshe kabisa, itakase. Hii damu itufungue, hii damu ituponye, hii damu itubariki, damu inayonena mema juu ya maisha yetu. Yesu, tuokoe tena na uachilie Roho wako Mtakatifu asaidie kwenye safari hii, aje abadilishe moyo wetu ufanane na moyo wako Kristo Mfalme. Achilia neema hii ambaye uliachilia kwa mtumishi wako Daudi, akafanya toba ya ajabu, akawa na upendo wa ajabu, akakuamini ajabu. Na watumishi wako Paulo na Petro walipobadilika, walibadilika kweli kweli. Nasi leo hii unatafuta Daudi hapa, unatafuta Musa hapa, unatafuta Suzana hapa, unatafuta Esther hapa, unatafuta Danieli hapa, Shadraka, Meshaki na Abednego. Achilia neema hii Bwana, tuweze kurespond kwa pendo lako, tukupende, tujitoe hata kama ni maisha yetu hapa duniani, tu watumishi, servant leaders, mpaka tufike kwako mbinguni. Ee Roho Mtakatifu, saidie. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amin. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Bikira Maria, moyo safi wa Bikira Maria, moyo safi wa Bikira Maria, Mtakatifu Paulo na Petro, watakatifu somo zetu, watakatifu wote wa mbinguni, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu moyo wako.
Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu, na ili uendelee kupokea mafundisho haya itakuwa vyema ukijisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba bonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe mpya unarushwa kwenye mtandao huu unapokea ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tunaendelea na vipindi 12 vya Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako, ambaye ni somo la toleo kila Jumamosi kwa wiki 12. Na ukikosa Jumamosi moja, kumbuka lile somo litakuwa kwenye mtandao huu, unaweza ukalipata wakati wowote. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao,
Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika 2. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambayo kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.